Cha kwangu hai mpaka muda huu mimi sio mjinga, wala haimaanishi kwamba mimi sina uwezo wa kukuangamiza wewe na kukupoteza. Nimefanya hivyo kwa sababu nakuonea sana huruma. Wewe bado ni kijana mdogo sana ambaye unastahili kuanzisha maisha yako pamoja na familia, na wewe ndio mwangalizi kwa maisha yako ya baadaye. Sasa nakuonya tu kwa mara ya mwisho, kwa sababu kinywa chako kinaponza kila kitu katika miili ya watu wengine. Unaona hii? Haujui ni nini kipo ndani huko, ila humu ndani ipo damu ya yule binti ambaye wewe ulikuwa unamponza. Tatu, naendelea kuinywa damu yake taratibu, huku nikifanya mimi kinywaji changu cha pekee, nikiendelea kuuvinjari utamu wa damu hii. Na kuomba acha kufanya mdomo wako kuwa tatizo kwa watu wengine, kwa sababu right ikiendelea, nina uwezo wa kukupoteza hata wewe pia, na nikaitumia damu yako kama kinywaji kwangu. Bila shaka tunaelewana vizuri tu.
Kiukweli ni kwamba maneno yako yamenifanya nishindwe cha kuongea, lakini kwa kuwa najiamini na ninajiamini kuwa mimi ni mwanaume, naomba nikuulize swali. Hivi ni kwa nini unaendelea kufanya hicho unachokifanya? Ni kwa nini usiachane na hicho kitu ambacho unakifanya? Huoni kwamba unatenda dhambi kubwa sana? Naona ungeachana na hilo swala blaza.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi nanufaika navyo, vitu vyangu vya urithi, mojawapo ni hiki, na sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akanishauri niache, kwa sababu kile kitu ambacho mimi nakipenda huwa nakipata, tena nakipata kwa wakati. Unajua nini? Napenda sana kuwashika wanawake wenzenu, napenda sana kuwashika mama zenu, napenda sana kuwashika dada zenu na kuwatumia vile ambavyo mimi nataka. Na yote hii ni kwa sababu ya vitu nilivyorisishwa, vitu pekee ambavyo mimi navithamini katika ulimwengu huu. Sasa nakuomba tu ujiangalie, usisubutu kufanya maisha ya mtu mwingine akagundua kuhusiana na siri yangu. Kitu ambacho mimi napenda ni wanawake, na nitaendelea kufanya vile ambavyo mimi nahitaji, na si kunywa damu. Ila yoyote ambaye atajua siri yangu, basi nitaitumia damu yake kama kinywaji.
Kwa leo umenishinda, ila nina imani kwa siku nyingine ambayo tutakutana nitakushinda.
Unaenda wapi mke wangu? Eh? Na ina haja gani ya kuondoka sasa hivi?
Mtawa, naondoka, nimechoka. Nimeomba talaka yangu siku zote hizo haunipi. Nimechoka, naondoka.
Sio kama sikupi talaka. Sisi kwetu hatujai kutoa talaka kama nilivyokuambia. Lakini kwa hili, kwa sababu unalilazimisha na unalitaka, hilo ndio litakalo kukupa amani, sio kukaa humu ndani. Basi nipe alau mwezi mmoja tu, mimi nitakupa talaka yako.
Mtawa, nimekubali. Ila ndani ya huo mwezi kama hujanitafutia talaka yangu na hiyo nauli unayosema, mimi naondoka. Na ukiona mwanamke amekwambia basi, yani ni basi. Kiukweli nimechoka. Yaani mpaka nimefika hii hatua ya kuondoka, nimechoka mtawa, nimechoka. Naondoka.
Hebu nipe huo mwezi mmoja uone utekelezaji wake. Sio ni sababu ya kwanza kuondoka saizi na jua kali. Hata hivyo nauli unayo?
Nauli sina.
Sasa unategemea nini? Hebu nipe huo mwezi mmoja mimi nijitafute, uende nyumbani, kwa sababu hiyo ndio inakupa amani. Sio kuishi na mimi. Mimi si mbaya siku hizi. Mimi sio mtu. Huna amani humu ndani. Basi mimi nitakupa talaka yako kama ambavyo unataka.
Ndio nishakwambia mtawa, ndani ya huo mwezi usipotekeleza kila kitu, mimi naondoka.
Ndio maana nimesema mama, nitakupa talaka yako. Si ndio unachodai?
Ndio.
Turudi ndani. Baada ya mwezi mmoja nitakupa. Na kitu vidogo tu. Sasa.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyamazimwi, mbona natuwazibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia. Uchawi, uchawi, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyamazimwi, mbona natuwazibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia. Uchawi, uchawi, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo.
Samahani blaza kwa kusimamisha hapa, kwa sababu najua kabisa utakuwa na mambo yako mengine. Nadhani tulipishana pale sokoni.
Hebu ongea ambacho nataka kuongea, muda wangu hauniruhusu.
Kuna vitu ambavyo nilishalisishwa na babu zangu. Kwa kuna vitu nikiviona ni lazima nivitatue kwa mapema zaidi, kwa sababu sipendi mtu akihangaika. Kuna kitu ambacho nimekiona mbele ya mke wako. Tangu nilipomtazama mke wako kafungwa kwenye kifundo ambacho sio cha kuelezea. Yaani
Hebu ishia kwanza hapo hapo, sawa? Hivi mimi mtu mzima na akili zangu unaweza kuniambia maneno unayozungumza? Mimi mtu mzima na ndoo yangu unaweza kuzungumza maneno unayozungumza? Unajisikia? Au unajisikia? Mimi huwa simsikilizi mtu kwa taarifa yako sasa. Sisikizi maneno matupu. Kama kuna kitu unakijua, kama kuna kitu unakiona, nionyeshe vitendo na utakuamini.
Blaza, nina uwezo wa kukuthibitishia, nina uwezo wa kukwambia kila kitu. Mke wako kalogwa, nitakwambia vingi. Una kifua?
Mpaka unaona nafika umri huu ujue kifua ninacho.
Nadhani tukikutana nitakwambia vitu vingi zaidi.
Mimi huwa siamini maneno maneno tu. Ukinithibitishia ndipo nitakapokuamini.
Nitafute.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Kuna mambo nilikuwa nataka nikushirikishe kwa sababu wewe hapa ndo kama ndugu yangu. Toka nimekuja hapa sina familia nyingine zaidi ya wewe. Hapa mtaani kuna vitu sijavielewa kwenye huu mtaa wetu au mtaa wenu. Kuna mambo ya kishirikina shirikina hasa hususan kwa wake za watu.
Ushirikina kweli upo na wanayokwambia ni ya kweli kabisa. Huu mtaa wenyewe umetushinda, si wenyewe, sio kwa vijana, sio kwa wazee, wote wanashughulika na mambo haya. Tena ukae makini sana,
Hapo sasa ndo napata picha. Unajua brother, na mimi pia mambo yameanza kunikuta kwa shemeji yako. Lakini sasa najiuliza naanzia wapi kwa sababu sina uhakika. Kuna kijana mmoja tu amenijuza kuhusu hizo habari. Sasa mimi napaswa nianze kulifuatilia. Nikishalifuatilia nitakushirikisha au nitakurudia tena wewe unisaidie brother.
aliyokwambia ni ya kweli na yapo, ufuatilie kwa umakini mkubwa, kwa sababu haya yanayotokea leo, mkeo anaweza akapewa hata ujauzito kwenye haya mambo yao.
Kaka, hilo Nimelielewa na umenifungua.
Bila shaka.
Haya, asante.
Karibu sana ndugu yangu. Nampigia nani? Naona chezea chezea simu kweli. Nataka kumpigia nani?
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyamazimwi, mbona natuwazibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia. Uchawi, uchawi, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyamazimwi, mbona natuwazibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia. Uchawi, uchawi, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo.
Natafuta jinsi ya kukushukuru lakini nashindwa. Unajua mwanzo sikukuelewa kwa sababu nilikuwa sielewi unamaanisha nini. Lakini sasa nakuelewa. Sio kawaida. Haiwezekani mke wangu na kale ka kijana. Watu wawili tofauti, hawaendani wala hawafanani. Lakini sasa ndo napata picha kwa ulichokisema. Lakini tunafanyaje sasa?
Mimi ni mganga na yule ni mchawi. Inamaanisha kwamba vitu ninavyofanya mimi yeye anaweza kuvifanya, na vitu anavyofanya yeye mimi mwenyewe naweza nikavifanya.
Inawezekana vipi?
Tutampaka dawa.
Mimi naona swala la kumpaka dawa ni swala la zamani sana ambalo hata kwa sasa hivi watu hawalitumii. Ukifuatilia hata wazee wengi hususan hii swala la dawa wameachana nalo. Mimi naona labda kama tutapata njia nyingine, labda tumpulizie dawa au tumtege jamaa mwenyewe, hapo naona itasaidia.
Ninachokiongea nakimaanisha. Labda niwatoe hofu. Sipendi nikiwaona mkiishi kwa wasiwasi. Napenda mkiishi na furaha. Niaminini ninachokisema.
Mimi nadhani hiyo swala tungelifanya kwa haraka, kwa sababu mimi sipendi kuona ndoa yangu ikiwa kwenye hali hii. Ninakuomba, sipendi iwe mwisho hivi. Nisaidie mdogo wangu.
Furahi sana kukuona. Umewezaje kunifanyia hivi? Nauliza, umewezaje kunifanyia hivi? Usinifanye nijione kama nilikosea sana kukuacha hai siku ile. Usinifanye nijihisi mwenye makosa. Kwa nini nilikuacha?
Na ndio kosa ulilolifanya, kuniacha mimi bila kuniadhibu. Umeshawatesa sana mama zetu, umewatesa sana dada zetu, umewatesa sana wadogo zetu, na bado ukufikiria kwamba unachokifanya sio kizuri. Nishakuelekeza mara kadhaa na hukutaka kunielewa. Umefanya mpaka nimechukua maamuzi yangu leo. Labda nikwambie kitu kimoja. Leo hii ndio itakuwa mara yako ya kwanza na ya mwisho kukaa katika uso wa watu na kuwaona. Nadhani haya ndio yatakuwa makao makuu ya kwako wewe maisha yako yote.
Watu kama hawa wahitaji kuchukuliwa muda. Tufanye haraka haraka tuweze kuondoka.
Kuna watu nawasubiri ili tuweze kufanya hili jambo kwa pamoja.
Wakina nani tena?
Wale pale.
Naniletea masharobaro kazini, sio?
Hawa sio masharobaro, bali hauna jicho la tatu, ndio maana unaona masharobaro. Nitakupatia jicho la tatu. Nao ni waganga. Mganga huyo, mganga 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 we mganga huyo, mganga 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 mganga huyo, mganga
huyo, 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 huyo.
Na sasa tumemaliza. Hakuna tena atakayetusumbua katika kijiji chetu sisi. Himaya yetu inatakiwa iwe na uhuru muda wote na watu waishi kwa amani. Na huyu ni maisha yake kuanzia leo mpaka kizazi kinachokuja atakuja kutoka hapa. Nadhani tumemaliza kazi. Twendeni.
Njema
Pole na kazi za nyumbani.
Njema, vipi?
Safi.
Nimefurahi mume wangu kukuona. Lakini pia nimekuandalia maji bafuni. Nenda ukaoge, maana nimeandaa muda mrefu atakuwa amepoa. And then ukirudi njoo tule, maana nimeisha kuandalia chakula.
Sasa leo sitaanza na utaratibu wa kuoga kama ulivyokariri.
Wow.
Leo nitaanza kwanza na utaratibu wa kusaidia kazi za hapa nyumbani. Baada ya hapo ndio nitaenda kuoga. Ila kwanza nikusaidie kazi.
Basi sawa, asante. Njoo tuchambue mchele. Niambie mume wangu.
Hakuna tabu wala shida. Na enjoy. Ndio maisha sasa tuliyoyazoea. Ndio maisha ambayo tumezoea kuishi mimi na wewe. Toka kule tulikotoka mpaka sasa.
Yeah.
Toka kipindi kile. Unakumbuka?
Nakumbuka mume wangu.
Haya ndio maisha ambayo tunatakiwa tuishi nayo.
Nakumbuka sana mume wangu. Mchele wa Mbeya huu, mbona unaangalia sana?
Kwa kupenda vitu vizuri wewe hujambo.
Wa Kyela huu.
Na hicho ndio kitu ambacho kilifanya nikupende. Kama ulikuwa hujai kujua, kwa sababu unapenda vitu vizuri.
Wow.
Na maana hata mimi ni mzuri zaidi, si ndio?
Mzuri mume wangu. Hujambo?
Hapo hapo unaponisifia ndio ninapokupenda sana.
Mume wangu ni mzuri, mtanashati mwenyewe. Hivyo yani. Nakupenda sana mume wangu.
Mimi nakupenda pia unavyonipenda.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kuna mazimwi, mbona natuwazibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia uchawi, uchawi. Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo.